Kabete constituency is set to benefit with markets worth 650 million shillings, inclusive of one big market worth 400 million and five markets worth 50 million each, all this from the national government. With the competition of these markets, traders will benefit most after having counted losses from products going bad during over the sun and flooding periods during the rainy season especially, saying the region will even grow as markets become more developed.
Na maheni icio ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ũbange andũ na maheni. Kenya tondu riu tũngiuga.
Tunaleta mambo ya soko. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru President wetu William Samoei Ruto kwa soko ambazo ametuletea hapa Kiambu, na zaidi hapo Wangige. Tuna soko ya Wangige Market ambayo ni ya milioni 400 na tuna soko zingine 5 za milioni 50.
Ward ya Nyathuna, it is largely agricultural. So mradi wa market itasaidia sana wale traders ambao walikuwa hapa, wale wakulima ambao wanafanya kazi ya kulima mboga na kufuga ng'ombe na hayo mambo mengine, kupata pahali pazuri pa kufanyia kazi. Vile mnaona hii pahali vile hiko haikukuwa very conducive for the traders. Na jambo lingine hii soko itafanya ni kwamba italeta traders wengi. Wale traders ambao walikuwa wanafanyia kazi hapa walikuwa wachache. Tukiangalia ile design na ile mradi ambayo hii soko itajengwa, tutapata more traders joining that. Na tukipata wafanyikazi wengi, tutakuwa pia tumeaddress issues ya unemployment.
Now let's head to Kisii County. Substance.